Tangu katoto wake kamazaliwa hakuwahi kulia hata mara moja, hata kanyofolewe vipi au hata kashituliwe vipi, kalikuwa tu kimya kama jiwe. Wazazi wake walihangaika usiku na mchana, wakawaalika hata majirani waje kumfanyia vituko na kumchekesha, ili mradi tu katoe sauti. Lakini wapi, kichanga kilibaki kimekodolea tu macho bila kutoa sauti yoyote ile. Wazazi wake wakaanza kukata tamaa kabisa na huyu mtoto, wakiamini labda mtoto wao amezaliwa akiwa bubu, hivyo katika maisha yake yote hatakuja kuongea. Lakini siku moja muujiza ulitokea. Jirani mmoja akiwa na mtoto wake hapa, ni kibinti fulani kichanga kilichoitwa Shiao. Sekunde ile ile kale katoto kasikolia tangu kazaliwe, kalipotazama tu ule uso wa yule binti mchanga, kalirusha mikono na kuanza kulia kwa sauti ya juu kabisa kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwake. Mama yake alijawa na furaha iliyopitiliza na kububujikwa na machozi mengi sana, huku akiwa ameguswa na muunganiko wao wa ajabu wa kishirikina kati ya vitoto hivyo viwili. Hivyo aliamua kumchukua yule binti na kumlea kama mtoto wake hapa, akiwa amewalea pamoja. Miaka ilipita na watoto wale walikuwa wakubwa sasa, na walikuwa na tabia na uwezo tofauti kabisa kama mbingu na ardhi. Yule kijana sasa anaitwa Leng Chou, alikuwa na akili nyingi mno zilizopitiliza kiasi kwamba alirushwa madarasa ya juu kutokana na uwezo wake mkubwa. Wakati huo huo, dada yake wa kiasili, yani yule dada ambaye alilelewa naye, ambaye aliitwa Shiao, alikuwa upande wa pili kabisa. Yeye shuleni alikuwa hana akili hata kidogo. Alikuwa akishika mkia kila mtihani, na kila mtihani yeye lazima awe mtu wa mwisho. Hivi karibuni uvumi mbaya ulianza kusambaa shuleni mwao kuhusu kundi moja la siri lililoitwa Green Leaf. Kundi hili lilikuwa likiwafanyia ukatili na kuwatesa sana wanafunzi, na kila walipofanya uhalifu wao walikuwa wanaacha saini yao, majani matatu ya kijani kibichi juu ya ardhi. Baada ya kusikia stori hiyo ya kutisha kutoka kwa marafiki zake, binti mmoja aliyeitwa Wan alishtuka sana. Kisha akatoa simu yake haraka ili kuangalia picha ya msanii ambaye anampenda, akihisi kwamba labda moyo wake utatulia kwa sababu moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi sana. Lakini kabla hata hajamaliza kuangalia, mwalimu wa darasa alimfumania na kumnyang'anya ile simu hapo hapo. Mbaya zaidi, mwalimu alimwambia hataiona tena ile simu yake mpaka amalize mitihani yake ya mwisho. Pamoja na huzuni hiyo, Wan alilazimika kwenda kukutana na rafiki yake aliyeitwa Shiao. Shiao alipomwona rafiki yake wa kufa na kupona akiwa mnyonge na mwenye huzuni kiasi kile, moyo wake ulimuuma sana. Kwa ukarimu wake mkubwa, aliamua kumwazima Wan simu yake. Akamwazima simu yake ili mradi tu amfanye afurahi. Maskini Shiao hakujua kabisa kuwa kitendo hicho cha wema kingeweza kumfungulia milango ya matatizo makubwa hapo mbeleni. Baadaye jioni hiyo, Leng Chou alimtumia ujumbe Shiao akimwambia kwamba asimsubiri baadaye baada ya shule kwa sababu kuna sehemu anaenda kufanya kitu. Lakini kwa kuwa Shiao alikuwa amemwazima simu hiyo Wan, hakupata ujumbe huo. Shule ilipoisha, Shiao alibeba mkoba wake akielekea nyumbani. Lakini ghafla alipofika njiani alipigwa na butwaa na mshtuko mkubwa baada ya kuona baskeli ya Leng Chou ikiwa imeanguka chini kando ya barabara. Aliposogelea karibu, aliona madonda ya majimaji mekundu yaliyofanana na damu yakitapakaa hapo chini. Na kilichomfanya atetemeke zaidi na mwili mzima umsisimke ni kuona yale majani ya matatu ya kijani, yani alama ya kundi la hatari la Green Leaf. Mawazo mabaya yalimjia kichwani kwake, akihisi kwamba labda Leng Chou alikuwa ametekwa na lile kundi la kihalifu, na hofu kubwa ilimuingia. Bila kupoteza muda, alipanda baskeli yake na kuanza kukimbia mitaani akimtafuta kaka yake, huku machozi mengi akimtoka machoni. Baada ya kuhangaika sana, alipita karibu ya duka moja kubwa la kuuza chai ya maziwa, yani bubble tea. Alipokuwa anataka kuondoka eneo lile, vijana watatu walimzuia ghafla na kuanza kumsumbua. Vijana hao walikuwa wakimtaka Shiao wawanunulie chai ya maziwa na wakanywa kwa pamoja, kwa sababu ulikuwa ni msimu wa kusherehekea sikukuu za masika, jambo ambalo Shiao alikuwa hapendi kabisa kwa sababu alikuwa na haraka. Upande wa pili, Leng Chao anarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, amuoni Shiao. Anaulizia kuhusu Shiao, anamwambia hajarudi, jambo ambalo linamfanya yeye aamue kuingia mtaani na kwenda kumtafuta. Hivyo japo kuwa mvua ilikuwa inanyesha kali sana, Leng Chao anatembea huko na huko akimtafuta Xiao. Anafika hapa anamwona Xiao akiwa amezungukwa na kundi la wauni wengi sana, jambo ambalo linamfanya yeye ajisikie vibaya sana na kuhisi labda anataka kumfanyia kitu kibaya. Hivyo anachukua jiwe na kwenda moja kwa moja akitaka kwenda kuwapiga wauni hao, lakini alivyonyanyua tu jiwe anataka kuwapiga hivi, binti akawa amenyanyuka haraka haraka na kumuita jina lake akimwambia kwamba hakuna ubaya wowote ule, kwamba hao vijana walikuwa wanataka wanunulie tu kinywaji, hivyo sio watu wabaya, asiwapige. Jambo ambalo lilimfanya Leng Chao amuelewe, na baadaye Leng Chao kuona hivyo akamwombea msamaha Xiao na baadaye akawapa pesa washikaji.
Baada ya Leng Chao kuwalipa wale vijana pesa ya chai ili kuepusha shari kubwa iliyokuwa inataka kutokea, Xiao kwa roho yake ya huruma iliyopitiliza aliamua kuwapa wale jamaa mwavuli wake wa pekee ili wasinyeshewe na ule msimu wa masika. Kitendo hicho cha ukarimu kiliwaponza wao wenyewe. Mara baada ya kugeuka, Xiao na Leng Chao walijikuta wakikimbia kurudi nyumbani huku mvua kubwa ya baridi ikinyonyota na kuwaloanisha miili yao mzima mzima kama panya waliomwagiwa maji. Njiani, wakiwa wanapambana na upepo mkali, Xiao alisimama, akamwangalia Leng Chao machoni na kumwahidi kwa sauti ya msisitizo, "Mimi nitakulinda daima hata iweje." Maneno yale yalimuingia mwanaume moyoni. Walipofika ndani, Xiao alimkabidhi taulo ili ajifute maji. Chini ya lile taulo laini, wakati miili yao ikiwa karibu sana, ule umbali uliokuwepo kati yao ulianza kuyeyuka polepole. Wakati macho yao yalipokutana, hewa ya chumba kile ilijawa na viashiria vya mahaba mazito. Hapo ndipo Leng Chao alipogundua rasmi kuwa tayari ameshazama kabisa kwenye dimbwi la mapenzi kwa huyu rafiki yake wa utotoni ambaye kila siku alimzoea kama dada yake. Siku zilisonga na vituko vya shuleni vikaendelea kushika kasi. Kwenye uchaguzi wa viongozi wa darasa, kwa mbinu ya bahati nasibu ya kura za majina kwenye boksi, Xiao, ambaye kila muhula alikuwa anashika mkia kwa masomo, aliangukiwa na cheo cha kiongozi wa usafi na kazi. Nafasi hiyo ilimjaza kiburi na majivuno makubwa mbele ya wenzake. Siku moja, wakati Leng Chao akiwa anarandaranda kukagua usafi kama kiongozi mkuu wa nidhamu gredi za juu, alinyoosha kidole juu ya tawi la mti na kuonyesha mfuko uliokuwa unaning'inia pale, akasema kwa sauti ya mamlaka kuwa darasa la Xiao lazima likatwe alama kwa kukiuka sheria. Kusikia hivyo, roho ya uwajibikaji ya Xiao ililipuka. Alisisitiza kuwa lazima aushushe ule mfuko yeye mwenyewe ili kuokoa darasa lake. Alirukia ule mfuko kwa nguvu zote, lakini miguu iliteleza na akadondoka chini puu. Kwa kishindo kikubwa, alipojikaza kusimama kwa aibu, aligundua kuwa suruali yake ilikuwa imepasuka vibaya sana makalioni, na kundi la wavulana lilianza kumzomea na kumcheka. Bila kupoteza hata sekunde moja, Leng Chao alivua koti lake la shule haraka, akamfunga Xiao kiunoni kusitiri aibu yake na kumvuta pembeni taratibu ili kumwokoa kwenye ule umati. Lakini ukaribu wao ulichukua sura mpya kabisa usiku mmoja, Xiao alipokuwa chumbani kwa Leng Chao akifanya ukaguzi wa uchafu. Alipoinama na kuangalia chini ya kitanda, ghafla aliona sanduku la kizamani walilopeana tangu wakiwa wadogo. Alilifungua haraka na kwa mshangao mkubwa alikuta ndani yake kuna nguo ya kike, gauni zuri mno lililofichwa kwa siri. Kuona uso wa Leng Chao ukibadilika na kujaa aibu, Xiao alitabasamu kwa kijanja sana. Aliamua kutumia turufu hiyo ya gauni la siri kumtishia Leng Chao blackmail na kumlazimisha amsaidie kwenye mpango wake wa wizi. Mpango wenyewe ulikuwa ni kuingia kisiri usiku kwenye ofisi ya mwalimu wa darasa ili kuiba simu ya rafiki yake Huan iliyokuwa imeshikiliwa baada ya kufumanika. Walimshirikisha na mwanafunzi mwingine aitwaye Jihan kwenye ule mpango wa hatari. Lakini wakiwa katikati ya zoezi hilo ndani ya ofisi ya walimu, ghafla mwalimu alitokea kwa nyuma. Leng Chao alionyesha akili ya haraka sana. Alichomoa pesa haraka mfukoni na kumwambia mwalimu kuwa ameziokota koridoni, kisha akageuka na kutoroka zake. Xiao na Jihan walijaribu kuiga ujanja huo, lakini wakafeli vibaya sana. Mwalimu aliwakaripia, akawavua vyeo vyao vyote papo hapo na kuwapa adhabu kali ya kukimbia mizunguko miwili kwenye uwanja wa shule chini ya jua kali. Hata hivyo, kwa kuwa mapenzi ni upofu na Leng Chao alishindwa kuvumilia kuona Xiao akiteseka, aliamua kujitoa mhanga. Alienda kwa mwalimu yeye mwenyewe na kudanganya kuwa kuna mtu ameokota simu yake na anataka irudishwe, ili mradi tu aipate ile simu ya Huan kwa ajili ya Xiao. Kutokana na uongo huo, alikamatwa na kulishwa adhabu kali ya kuandika ripoti ndefu ya kujitathmini na kujilaumu, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kumkabidhi Xiao ile simu mkononi akiwa na tabasamu la siri moyoni mwake. Hakika, hata mtu mwenye akili nyingi kama Leng Chao hawezi kuepuka kufanya mambo ya kijinga pindi anaponaswa kwenye mtego wa mtu anayempenda. Siku iliyofuata darasani, Kasheshe lingine liliendelea baada ya Xiao na marafiki zake kunaswa tena na mwalimu wakipiga picha na kuchora picha za watalii badala ya kusikiliza somo la mwalimu. Mwalimu alichoka kabisa na fujo zao, akakasirika na kutoa adhabu ya kuwatenganisha kabisa kwenye viti vya kukaa ili wasionane tena. Xiao akajikuta amepangiwa kukaa kiti kimoja karibu na kijana Jihan. Badala ya kupata amani na utulivu wa kusoma, Jihan alianza kushusha pumzi ndefu kila sekunde kwa unyonge mkubwa. Xiao aliposhindwa kuvumilia na kumuuliza, "Una shida gani wewe, mbona unaugua kila saa?" Jihan alimwangalia kwa dharau kutoka juu hadi chini, akamwambia maneno yaliyomchoma na kumuumiza Xiao moyoni mwake. "Nasikia vibaya sana na kupata msongo wa mawazo kukaa karibu na mwanafunzi mwenye makoti mabaya na anayeshika mkia kila siku darasani." Je, unataka kujua nini kilifuata? Tukutane sehemu ya pili.